Kumekucha, kumekucha.
Habari za kidiplomasia, wana wa taifa wa gredi ya tatu.
Mwalimu, hiyo kofia ni ya nani? Inaonekana kama imepitia vita vya sabuni.
Hii siyo kofia ya kawaida. Hii ni kofia ya kidemokrasia. Hii ni kofia ya mamlaka, heshima na uchaguzi. Na nini? Uchaguzi. Leo tunaanza jambo kubwa la uchaguzi wa rais wa darasa.
Kama uchaguzi wa nchi, mwalimu.
Ndiyo kabisa, ila hapa hakuna kampeni kwa posta. Kampeni kwa hapa ni kampeni kwa ahadi za vichekesho, ahadi za na za kipuuzi. Hapana, si za kipuuzi, ahadi za matumaini. Ahadi za nini wanafunzi? Ndiyo.
Mimi tayari ni rais, si mnaona kila siku namuongoza safu ya kuenda chooni?
Na unasahau kufunga zipu ya sketi yako kila siku. Rais gani huyo?
Tulieni, tulieni, tulieni. Kumbukeni, siasa si matusi. Siasa si nini wanafunzi? Matusi. Siasa ni kampeni na ahadi za uongo za mambo usiyoweza kuyatimiza.
Yaani mwalimu, kuosha kuku miguu au kupaka upepo rangi.
Sawa kabisa bwana Timo. Je, mko tayari kwa uchaguzi? Mko tayari? Kama mko tayari, kwanza wanaotaka kuchaguliwa watajitokeza. Watafanya nini? Kisha watauza sera zao. Wauze nini? Wauze nini? Kisha tutapiga kura. Sema kupiga kura. Halafu mnajua ni nini? Mnajua tutatangaza mshindi. Tutatangaza mshindi. Na baada ya kutangaza mshindi tutamshangilia kwa vifijo na taulo la kupangusa jasho. Sawa sawa. Sawa.
Ukishakuwa rais unaruhusiwa kula mara tatu wakati wa kipindi. Aisee, huyu Baraka anahitaji wizara ya chakula au wizara ya kuosha mikono kabla ya kula.
Yaani hamuishi vituko, tuwasikize wanaotaka kura.
Mimi nitaongeza muda wa mapumziko hadi dakika 90.
Mimi nitapendekeza pilau iwe chakula rasmi kwa somo la hesabu.
Mimi nitapendekeza siku ya.